Karibuni tena wapenzi, kama uko mpya hapa karibu sana, kama uko zamani karibu pia, na kama bado hujasubscribe naomba subscribe na usisahau kubonyeza kwenye aka kengele, kwamba ukibonyeza kwenye aka kengele unakuwa unapata video zangu kila pale ninapokuwa natoa video, na kama hujabonyeza kwenye aka kengele utakuwa upate video zangu. Kwa hiyo hakikisha ukisubscribe unabonyeza kwenye aka kengele ili kila siku nikuwa natoa video unakuwa kwanza kuziona pia. Na leo nakuja kuongelea kupungua ndani ya wiki moja. Ndio unaweza kupungua kilo 1 hadi kilo 2 hadi kilo ngapi ndani ya wiki moja. Lakini kuna mtu mwingine ameshafanya kila kitu anashindwa kupungua. Na hivi ni vitu ambavyo nakuja kuambia ambavyo vinanisaidia mimi na wewe pia vinaweza vikakusaidia pia kama ukivitekeleza, kama utaifanyia kazi vitakusaidia pia na wewe, okay? Kupungua, kuongezeka kilo ni rahisi, lakini kupungua ni kazi. Unaweza kuongezeka kilo 10 ndani ya mwezi, lakini kuzipunguza hizo kilo 10 za kuchukua mwaka mzima. Kwa hiyo hii vitu ambavyo nitakuja kusema vitakuja kukusaidia kama uko na tatizo la kupungua, kama una tatizo hilo, hii video ni ya kwako, au kama unavimbiwa, unakula chakula unavimbiwa, unachoka, unafanya nini, hii video inakufaa wewe pia. Na nimeandika vitu vyangu leo ambavyo nakuja kusema chini. Cha kwanza ambacho nataka kusema kwamba ukitaka kupungua, ukitaka kitu chochote kile ukitaka kufanya, lazima uwe ujiwekee nidhamu. Maana yake kwamba ujiwekee kwamba sio unasema tu unataka kupungua mbele za watu au unataka kupungua tu maneno, lakini huku mara, yani ujiwekee kabisa nidhamu kwamba ukishajiamulia kwamba sili chocolate, sili nini, wiki nzima au kabisa, unakula matunda, unakula mboga za majani kama ulivyojiwekea kichwani mwako. Ukibadilisha ukaanza kula hivi, ukaanza kula hivi, ukasahau kwamba umejiwekea nidhamu, hapo ndo baadaye unapungua, unapanda, unapungua, unapanda. Na hiyo ndo mara nyingi saa nyingine inanitokea mimi pia. Nakuwa nimeshaamua kwamba nakuja kupungua na uzito, alafu naenda labda kwa rafiki yangu, naenda sehemu, nakula vitu ambavyo labda ambavyo sio vizuri, ya naongezeka tena. Kwa hiyo nakata tamaa. Kwa hiyo hakikisha unakuwa na nidhamu kwenye vyakula, kwenye mwili wako unapo ukitaka kupungua. Cha pili ni kwamba chagua, ukienda sehemu ukiulizwa unataka maji au soda, inaweza kuwa kwenye sehemu ya kulia, kwenye restaurant wapi, chagua sote maji, kunywa maji, okay? Soda, fikiria unakunywa soda moja ni kama vijiko 8 vya sukari, fikiria unakunywa mara moja hivyo vyote. Kwa hivyo vyote ndio vinafanya unashindwa kupungua kwa wakati wako unaotaka wewe. Kwa hiyo hakikisha unachagua maji juu ya soda, chagua maji, kunywa maji, maji ni uhai. Okay, cha pili ni kwamba kula chakula kwenye saizi ndogo. Sisi wa Afrika tunajua kwamba tukiwa tunakula chakula lazima tuweke wali hivi, mboga hivi, nini, yani chakula sahani inakuwa imejaa. Hii hapa sio kwamba inaanza mtu kuwa mkubwa, hapana. Ukiwa mdogo hata watoto wamezoea kula hivi, kula hivi chakula kikubwa. Kwa hiyo pale tumbo lako linapanuka, hata ukila chakula kidogo tumbo lako halitashiba. Kwa hiyo anza sasa hivi kula chakula saizi ndogo. Pale unapokula saizi ndogo, yani unaweka sahani kwa mfano, kula sahani, kula kwa mfano kila wali, pima kwa mfano kama desilita 1 hivi. Pima hivyo, afu kula mboga za majani nyingi, na kama unaweka mboga, weka mboga, lakini acha kujaza sahani kwenye chakula, maana ukiwa unakula chakula kingi kwa wakati mmoja tumbo lako linapanuka na kinakuwa ni chakula kingi, mashine yako ya tumbo au tumbo linachukua muda kuja kusaga kile chakula chote, kuja kukifanya kupita kwenye process zote mpaka kuja kuisha tumboni. Na usisahau kama hapo ujala tu hivyo, umeweka vingine, umeweka vingine, umeweka vingine kabla kile akijamalizika kutengenezeka ndani. Okay, kwa hiyo hakikisha unachukua chakula aina size ndogo, okay? Usiweke vingi. Weka, pima kidogo, usiposhiba kunywa maji au kula tunda, okay? Anza hivyo kidogo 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 na baadaye utazoea. Na kingine cha tatu ni kwamba kula kwa muda, okay? Yani sisi, hii sasa ni kwa sisi wa Afrika, wa Tanzania, kwamba hatujazoea kula, yani kula kwenye mpangilio. Unajua unaweza kuwa saa 4 za usiku, saa 3 za usiku, watu wanakula chakula cha usiku. Hiyo inakuwa sio nzuri, inafanya kwamba mwili wako, tumbo lako halipati muda sasa wa kuja kuprocess kile chakula. Umekula vitu vingi huko, umefanya nini, haipati muda. Ndio maana unakaa tu na kama umenenepa au saa ingine kama sisi wasichana unakuwa una nanilila, yani tumbo lako mko chini humu ndo umeongezeka. Kwa hiyo hakikisha unakula kwa muda. Kunywa chai saa 3, saa 2, kula chakula cha mchana saa 6, saa 7, saa 8, na kula chakula cha jioni mwisho saa 1 afadhali, au saa 12, okay? Na hapo kutoka hapo usile kitu, ukisikia njaa, siku za mwanzo ni ngumu.
Kula tunda au kula nini, lakini hakikisha afadhali kula tunda kuliko kula mkate, kuliko kula sijui chips, kula nini, yani wakati wa usiku. Kwa hiyo hakikisha unajipangia muda wa chakula ukija kula, okay? Na kingine cha ngapi? Cha nne, cha tano. Na kingine kula chakula. Nikisema kula chakula chenyewe ambacho kwamba sio vyakula vya kutengeneza, sio vyakula vya kukaanga kwenye mafuta, hamburger, sijui sausage, sijui vitu gani, chips, sijui ni, hapana. Kula chakula ambacho cha kupikwa, umepika wewe mwenyewe, na hivi vyakula ambavyo sio vya kupikwa na mafuta mengi. Okay. Kwa mfano mtu unaweza kula wali na nyama na mboga za majani. Hicho ni chakula cha kawaida, lakini pia weka kwa mfano, jipangie kwamba wiki hii nitakuja kula, yani kwa mfano sasa hivi jipangie kwamba kwenye wiki moja nitakuwa nakula kwa siku, yani vyakula ambavyo ni mboga za majani tu. Unaweza kula mboga, yani usile vyakula ambavyo ni vya wanga, vyakula ambavyo vina protein, vyakula ambavyo vina nini. Kula vyakula ambavyo ni mboga za majani, yani toa siku moja kwa wiki kula hivyo na itakusaidia sana. Okay, kwa hiyo hakikisha unakula vyakula ambavyo ni vya ukweli na sio vyakula vya kutengeneza vya ambavyo vimeshapitishwa sijui nini. Na kwa mfano vyakula ambavyo vimepakiwa, vyakula mtu anaenda kununua kwenye supermarket, au juu saa nyingine ni wamevipaki lini, okay? Hivi kwa mfano wewe kama unaishi kwenye nchi ambayo nasema, kwa mfano kama unaishi Tanzania au wapi, ni vizuri uende sokoni ununue vyakula ambavyo viko fresh, mboga za majani ambazo ziko fresh, samaki ambazo ziko fresh, nyama ambayo iko fresh, kwa sababu hivyo vinakuwa ukivipika au ukivinunua vinakuwa havijapoteza virutubisho vyake. Kama samaki au vitu vyote ambavyo vinakuwa vimeshawekwa kwenye freeze, vimeshashukwa na barafu, vinapoteza 30% ya virutubisho vyake. Kwa hiyo unaona, kula vyakula ambavyo ni original, vyakula ambavyo ulivyo navyo kwenye sokoni mwako, nyumbani kwako, ile sehemu ambapo unaweza kuviona, okay? Kama hauna namna ya kula hiyo vyakula, basi unanunua vyakula ambavyo vimepakiwa, vyakula ambavyo vikoje. Lakini hakikisha pia kingine, pika we chakula mwenyewe nyumbani. Hii itakusaidia kwamba ukipika chakula nyumbani, itakusaidia sana kwamba umejua umeweka mafuta kiasi gani, au kama umeweka chumvi, au yani kwa mfano umeweka chakula kwenye friji, utajua umekiweka kwa kiasi gani. Lakini unaweza kwenda sehemu, unaweza kwenda hotelini ukaambiwa huu wali tumeupika sasa hivi, lakini wewe mwenyewe unausikia kwamba huu wali umepikwa asubuhi, okay? Kwa mfano nipe mfano, siku moja tulikuwa safarini, tukaingia sehemu kula, ilikuwa kama imeshafika masaa 4 za usiku. Tukauliza wana chakula gani, ugali, sijui wali, sijui nini. Wakasema, kwauliza huu wali umeupika lini? Wakasema tumepika hii saa za jioni. Ukiunusa, ukiusikia, unasikia huu wali kwamba ni kipolo, yani ni kama wali umepikwa asubuhi, mchana, yani ile saa ya kula chakula. Lakini hawasemi ukweli hawa watu ambao wanauza. Kwa hiyo hakikisha wewe kama unakuwa una uwezo, afadhali uwe unapika chakula chako 100% nyumbani. Ukitaka kula nje mara moja, mara moja, mara moja sana, lakini la sivyo itakuwa inakupa madhara. Kwa hiyo kupika chakula nyumbani ni muhimu pia, okay? Inakusaidia kutunza matumizi na kusaidia wewe afya yako pia. Na kingine unaweza kula supu, okay? Supu ni nzuri sana kwa sababu unakuwa unakunywa supu, ungi wake huwa ni maji. Kwa hiyo yani sasa usije ukatengeneza zile supu za kuweka mafuta manini manini, hapana. Tengeneza supu ya kawaida. Unaweza kutengeneza supu ya mboga za majani, ukiweka na kipande cha kuku au kipande cha nyama au kipande cha samaki. Hiyo ni supu nzuri sana, lakini sio supu za kununua ambazo zimeshatengenezwa tayari, zimeshawekwa maziwa, cream, nini nini, ukazani hiyo ni supu ambayo itakupa virutubisho. Hapana. Tengeneza supu wewe mwenyewe, inasaidia sana. Supu ni nzuri na inakushibisha pia, okay? Na kingine ni kula chakula chako umezima TV au simu. Okay, kwa sababu gani nasema hivyo? Kwa sababu pale unapokuwa unakula unaangalia TV au unaangalia simu, unapata stress na yani akili yako inakuwa haijaconcentrate kwenye kile chakula unachokula, inakuwa iko kwenye simu au TV unayoangalia. Kwa hiyo unaweza kuwa unakula chakula kingi wewe hujui. Unaweza kuwa unakula, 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 unaangalia simu unakula, alafu unakula haraka haraka. Pale unapokuwa unakula haraka haraka sio vizuri. Kwa hiyo hakikisha unakula taratibu na pia unazima TV au unazima simu wakati wa kula. Okay, kwa sababu mwisho wa siku unaweza kujistress, unakuta umekula chakula kingi na ya hivyo. Na kingine hakikisha Kama mko familia au mko watu wangapi, mnajikusanya, mnakula kwa muda mmoja. Huo muda ndo mtakaa mezani, mtasahau habari za simu, mtasahau habari za TV, mtakaa, mtaongea, mtaenjoy chakula wote, okay? Na mkiwa wote, mtu saa ingine labda huwezi kula chakula kingi pia, okay? Kingine ni kwamba ukimaliza kula sehemu nyingi kwenye mahotel, manini, marestaurant, unaona kuna wengine yani kuna nanyili nini, ukimaliza kula kuna vile matunda, ice cream, cake, sijui nini. Kula matunda, usile keki, usile ice cream. Kama ukishamaliza kula chakula, afadhali ule matunda, usile hivi vitu vingine, okay? Ni vizuri sana, itakusaidia pia. Na kingine ni kwamba unatumia vyakula au tumia kwa mfano viungo au sijui nini kama dawa, okay? Kuna hii nani sana sijui, oh tumia hii dawa utapungua, oh tumia hii dawa utapungua. Guess what? Hiyo dawa ikiisha utaendelea na unene wako pale pale, kwa sababu ile dawa ndio watakuwa wamechanganya vitu ambavyo vinakufanya uende chooni mara kwa mara. Lakini ukiwa unakunywa kwa mfano manjano kwenye chai yako, ukiwa unakunywa asali, ukiwa unakunywa limau, ukiwa unakunywa tangawizi, hiyo kila siku, hiyo inakusaidia pia kunanili nani yako, yani kukinga, yani kutengeneza kinga yako vizuri ya mwili. Kwa hiyo hakikisha unakula au unatibu na vitu ulivyo navyo nyumbani, viungo vya kula, vyakula ambavyo tunakula, viungo ambavyo tunakula ni tiba tosha, ni dawa tosha, okay? Yeah. Na nadhani ndio hivyo vitu ambavyo nilikuwa nataka kusema ambavyo vinanisaidia mimi na wewe pia vitakusaidia. Na kama kuna kitu chochote unataka, unaweza kucomment hapo chini tukaendelea kuongea hapo chini. Na nadhani ndio hivyo. Na naomba wewe kama una tatizo la kupungua unaweza kuandika hapo chini au ukanifuata kwa Instagram au kwa Facebook tukaongea vizuri, nikakuelewesha, tukaeleweshana vizuri, labda na ukapata nani yako, ukapata tiba yako, okay? Kwa hiyo kupungua sio kazi sana, lakini ni kwamba ukitaka kupungua lazima kwanza usifanye diet kingine. Usifanye diet. Diet ni ukimaliza diet yako hiyo na hiyo diet ikishaisha umeongezeka pia. Kwa hiyo fanya kupungua au fanya lifestyle yako kwa afya na yani kwa afya, yani uwe na afya njema, okay? Kwa hiyo kuna kula vyakula vizuri kila siku, hauhitaji diet. Diet ni unaweka, baadaye ile diet ukishapungua unasema ah, ngoja sasa nimepungua, ngoja nianze kula kawaida. Hapana. Kwa hiyo weka diet, jipimie, jipangie kwamba siku hizi hizi na hizi nitakuja kula hivi, siku hizi na hizi nitakuja kuwa nakula vitu kama hivi, okay? Nadhani mmenielewa. Tunaona kwenye video nyingine na wakati mwingine. Bye.